Niwashukuru wazee wa kanisa na viongozi wote kwa umoja na kazi nzuri ambayo mmeifanya in my absence. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Lakini nalishukuru kanisa lote kwa umoja na kwa upendo na kwa kuwa imara nyakati kama hizi. Kiongozi mmoja aliandika hivi: "Great leaders face great challenges. Normal or weak leaders face small challenges." Nimeongea Kinyakyusa. Maanake viongozi wakubwa wenye potential katika maisha pia wanakutana na changamoto kubwa kubwa. Lakini wale wa kawaida wanakutana na mambo ya kawaida. Kama huna mambo makubwa unayofanya yanayoleta impact katika mioyo ya watu na maisha na dunia, yanayoleta damage kwenye ulimwengu wa giza, adui hana kazi ya kumpinga mtu huyo, maana hasumbui chochote. Lakini kama unaleta impact katika maisha ya watu, lazima ukutane na changamoto. Sasa changamoto kubwa ni hii, wale ambao wanakuwa na wewe lazima nao wahisi joto na hiyo changamoto, kwa sababu wako na wewe. Juzi nilikuwa nawaza habari ya Nabii Bushiri, aliweka kituo chake Pretoria kule South Africa, na dunia nzima ikawa inaelekea kule. Wa South Africa wana wivu kwa kawaida, ndio maana hata wanafanya biashara tu, hata Watanzania wamepata shida na wa Nigeria na watu wengine wanawafukuza. Wakiona tu una excel wanasema unachukua vitu vyetu, wakamfanyia kila vitimbi. Sasa yeye mpaka nguvu ya serikali iliingia kumsumbua. Aliyemsaidia na kumwokoa ni rais wa Malawi aliyeokoka. Si wazalendo tunajua. Alienda kutembelea kama rais, basi akatoka kule. Akatoka kule. Kwa ameimarisha tena pale Malawi na kazi ya Mungu inaenda vizuri, lakini it was quite a shock. Namshukuru Mungu aliyenibariki kuwa na viongozi imara na shupavu. I don't need more than that. I don't need more than that. I can dare to say I have the best team of elders in town. Naweza kusema hivyo. Naweza kusema hivyo. Naweza kusema hivyo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tuendelee na series. Tuendelee na series, mengine yanaendelea, tunaendelea kuyafanya kiongozi na mambo ya kisheria. Don't worry, you are in good hands na Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tumekuwa tukijifunza mambo au maadui wa hatima zetu. Nasikitika watu wa media siwaoni, maana kipande hiki kitakosekana. Okay, if you can record hata kama ni audio itapendeza. Kama mna, oh, great, great. Kumbe wako kule nyuma. Nilifikiria wapo siwaoni maana wako kwenye giza. Praise the Lord. Tusipoteze chochote. Leo tuko kwenye hatua ya tatu au jambo la tatu au adui namba tatu. Adui namba tatu ni nguvu za giza na maagenti wake na mawakala wake. Adui namba tatu. Wako maadui nitawataja kama sita hivi wakubwa wa hatima yako. Your enemies, the enemy of your destiny. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna kusudi Mungu amelileta duniani litimie katika maisha yako. Kuna kazi Mungu anataka uifanye. Wako maadui. Adui wa kwanza tulisema ni idara ya watu wenye wivu, roho ya wivu. Ni idara kama idara zingine. Na tukaangalia mfano wa Kaini, tabia wenye wivu wanafanya nini na jinsi ya kukabiliana nao. Adui namba mbili tulisema ni watu wanaokufahamu, waliokuzoea, kama waliomzoea Yusufu.
Kama uliomzoea Daudi, tukatoa mifano na tukasoma maandiko. Wale watu usipojua jinsi ya kuishi nao na kutafuta space, they will always hinder your progress. Leo tuna adui namba 3, nguvu za giza na maagent wake. Hii ni more sensitive kwa sababu hawaonekani. Yaani huwezi kuwaona kwa macho ya kimwili. Tusome andiko wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 13. Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 13. Mpigieni makofi fundi mitambo alivyo set sound iko safi. Sisi wahubiri najua sound ikiwa vizuri najua, isipokuwa sawa najua. Na usiharibu yenu, iache hivyo hivyo. Wa mikono inawashaga mafundi mitambo. Yaani wanahubiri yeye anataka arekebishe. Thank you very much. Alikuja hapa kaseti vizuri and I was very happy to see him. Mungu akubariki. Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona hizi stages au ya makundi nitakwambia baadaye, manake the enemy is very organized. Kuna makundi nitayataja baadaye kama tulivyosoma hapa. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha chache za Mungu, zote zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sio kulala, sio kurelax, msimame. Sasa kuanzia mstari wa 14 amezitaja ziko silaha kama 9 hivi. Zingine ni za kujilinda, lakini moja ya upanga ni kwa ajili ya kushambulia, lakini zote zimetajwa pale. Sina muda wa kuzitaja, tutazitaja siku zingine au kwenye Bible study. Tutachambua silaha moja moja ambazo zimetajwa. Paulo au Sauli wa Tarso alimwangalia askari wa Kirumi anavyovaa, akapata mafunuo ya kiroho kwamba kumbe kiroho kila kipande kile kina tafsiri ya kiroho. Ndo akaja na mafunuo haya akaziorozesha zile silaha ambazo watu wa Mungu lazima wazivae, sio chache au baadhi, zote. Let's do a little expository hapa, tuangalie mambo ya kuyafahamu, things to know. Katika haya maandiko nataka nikuonyesha, anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Yote mzidi, maana yake muendelee, maana yake msipunguze kiwango au spidi, mzidi, muongezeke, mzidi kuwa hodari. Hakana tu mzidi, maana yake muongezeke, muendelee, msipunguze viwango, msirudi nyuma. Haya, la pili, vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha zote, vaeni silaha zote. Kuvaa maana yake ni kama nguo ulionayo. Mtu asiyevaa hizi silaha ni sawa sana mtu aliye uchi. Vaeni silaha zote za Mungu. Put on the whole armor of God. Vaeni silaha zote za Mungu, maana uwe nazo kama vazi, ili mpate kuzipinga. Jambo la tatu, hila. Kuna hila, ziko hila za mwovu. Hila ni nini? Hila ni ujanja, tricks.
Viles, hila, ujanja, mbinu. Na katika hila nichambue kidogo. Anaposema hila za mwovu, maana yake anafanya kazi kwa namna ambayo hataki umtambue kwamba ni yeye anafanya kazi. Maana yake anajificha, anafanya kazi kwa ujanja wa hali ya juu ili usimgundue. Anaweza kaa anafanya kazi alafu watu wasijue. Anaweza kukaa na wewe miaka 50, miaka 20, miaka 10, mtu asijue. Anaweza mtu akatumikishwa na shetani afa anajiona yuko sawa, mpaka anajihesabia, anaona ni yuko vizuri tu, kwa sababu ya hila. Hila. Lakini kuna wakati mwingine anataka usitambue feki na uhalisi, umchanganye na kitu halisi, maana anafanana fanana. Kuna wakati mwingine mpaka unaweza ukasikia, sisi wazoefu, unasikia mtu ananena kwa lugha inafanana ya pepo na Roho Mtakatifu. Kwa lugha inaweza kuwa ni ile, kwa sababu kunena ni lugha. Mtu anaweza kaongea kwa pepo Kimasai au Kinyakyusa au Kizaramo au Kiarabu. Kiarabu ni lugha. Kuna makanisa kule Uarabuni, mtu anaweza kaongea Kiarabu kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Pia kaongea Kiarabu au Kinyakyusa ni lugha ya pepo. It's very easy to confuse the two. Kama hii ni ipi? Kwa hiyo jitambue hila. Ndio maana maandiko yanasema hatuachi kuzijua hila zake, hatuachi kuuona na kutambua ujanja wake. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Karibuni watumishi wa Mungu kutoka kambi ya Ubungo. Sasa leo mmepafahamu, hamtapotea tena. Karibuni, karibuni. Tuwakaribishe watumishi wa Mungu kwa makofi. Amina. Hawa ilibidi tuache mtu pala wasubiri, waliochelewa kufika basi leo wataabudu na walinzi wanaotulindia yale majengo. Wataabudu na walinzi wanaotulindia yale majengo, lakini haina neno. Barikiwe Shemasi Mbwiga kwa huduma hiyo. Mungu awakumbuke, awabariki. Tunaendelea. Leo tunaendelea na adui namba 3 wa hatima yako, wale mlioingia. Tumesoma kitabu cha Efeso 6 mstari kuanzia wa 10 na 13. Kwa tunasema kuna hila. Kwa kwenye hila hapo ni muhimu sana Mkristo uelewe kwamba adui ana hila, ana mbinu, ana ujanja. And all he is doing ni kuhakikisha kwamba wewe huendelei, hufiki kule Mungu anakotaka ufike, hutimizi hatima yako. Lakini pia jambo la nne katika mambo ambayo nataka kujue, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake mpambano wetu sisi hatufanyi kimwili, kwa sababu ukifanya kimwili utashindwa vita, lakini ukifanya kiroho huwezi kushindwa vita. Mimi najua siwezi kushindwa vita kwa sababu nafanya kiroho. Asifiwe Yesu. Nafanya kwa upendo, nafanya kwa haki, nafanya kwa kweli, lakini kwa akili pia. Kwa hiyo napojua kwamba kuna kitu kinatafutwa kwangu, nimkosee Mungu, niwaze vibaya, nitukane, nilaani, nifanye vile isivyotakiwa, nakataa, maana natambua kwamba kuna hila ya adui, kwa sababu kuna vitu Mungu amewekeza maishani mwangu, precious, expensive, unique, special, amewekeza kwangu na viko kwangu tu, haviko kwa mwingine. Lazima nisimame kwenye leni yangu, nipambane, nipigane mpaka Mungu atakaposema sasa upumzike. Ni kazi yangu na jukumu langu kulinda dhidi ya hila na uharibifu wa mwovu, ili kile kitu kiwe salama. Nitakapokwenda mbele za Bwana nitoe hesabu inayoeleweka. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Bwana. Sema ameni kwa nguvu. Kwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, yani maana sio kimwili. Kwa jizoeze kuwa mtu wa kiroho, kwa sababu ukipigana kiroho utashinda. Ukipigana kimwili kama wale wengine maagent wa giza au mapepo, Utashindwa. Ni kama samaki majini ni mshindi, lakini ukimweka nchi kavu samaki hawezi kukimbia. Huwezi kumcheka anaposhindwa kupanda mti, maana sio mahali pake. Kwa ushindi wako wewe, ukifanya kiroho unakuwa na ushindi, ukifanya kimwili huwezi kushinda. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Itikie tena amen. Jambo la tano katika haya ambayo nataka uyatambue, uelewe kwamba adui amejipanga na anapingana na wewe kulingana na ulivyo, ulipo na aina ya investment iliyo kwako, ili usiende mbele. Kwa hiyo yuko very organized, amejipanga vizuri kulingana na aina ya mtu anayepambana naye. Wale waliokwenda jeshini kama mimi wanaelewa. Tulikuwa tunafanya battle drills, tulikukaa polini kama wiki 3 hivi, tunajifunza namna ya kupigana kama infantria, wale askari wa nchi kavu. Kwa tulifundishwa mambo mengi sana kulingana na uwanja wa vita, namna ya kusoma zile ramani, namna ya kuangalia adui yukoje, unasikiza ile milio, unajua ile ni silaha gani. Kwa hiyo ukisikiliza pia unaweza ukajua kulingana na mapigo yale, ukajua wako wangapi, ni wengi kiasi gani, wana silaha nzito kiasi gani. Kwa na wewe lazima uandae silaha kubwa kuliko ile ili uweze kumshinda, na mbinu utumie zinazoendana na aina ya yule adui anapingana na wewe. Mstari huu wa 13 katika hints nataka uliangalie vizuri hapa. Anasema kwa sababu hiyo twaeni. Okay, tuanze 12. Kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kwa hiyo kuna falme na mamlaka za kiroho, authorities. Wakati Danieli anaomba, mkuu wa Uajemi, ile ni falme na mamlaka kwenye Uajemi, ni state, imezuia huyu bwana maombi yake yasifike kwa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine hata maombi, kuna aina ya mapepo yanasimama ili kuyapinga yasiende yanakotakiwa kwenda. Lazima Mungu akuletee msaada ili uweze kupita na maombi yako yafike kwa Mungu yafanye kazi. Kwa wengine kazini, falme lenyewe limekaa kuzuia tu maombi yasifike kwa Mungu. Juu ya wakuu wa giza, wako wakuu wa giza. Haya ni mistari yanayo carry on mambo yote maovu. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yako majeshi. Hawa kama kuna kazi maalumu fulani ndio wanakwenda kushambulia majeshi. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo nataka leo uelewe kwamba adui mmojawapo wa hatima yako ni nguvu za giza au maroho machafu, mapepo, malaika walioasi kwa mpangilio wake walionao, lakini na maagent, mawakala wako wanadamu ambao kazi yao ni ku carry on kazi za giza kinyume na watoto wa Mungu. Na wengine wako makanisani, wengine wanavaa majoho na kora na kofia kubwa, wengine wako makanisani na vyeo kabisa, wamepenyeza. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu halitimii. Mtu anakaa miaka 10, kazi yake ni kumfuatilia tu Agnesi asifanye chochote cha Mungu, ndo kazi yake hiyo hiyo tu. 10 years, yani mtu kazi yake ni kufuatilia sasa hivi yuko wapi? Yuko Mbezi. Anakula nini? Leo amekula Mlimani City.
Watoto wake wako wangapi? Wako wawili, watatu, wanne. Wanafanya nini? Wanasomea uhandisi. Yaani kazi yake ni kufuatilia hiyo tu. Huyo ni mtu. Huyu ni agent. Mi nimeona maajabu katika dunia hii. Maajabu kabisa. Kila nikifika mahali fulani, hata nikienda Mbeya, hata nikiingia usiku, unaona ameshafika Mbeya. Mtu ananipigia simu, tumeambiwa umekuja. Na nimeingia usiku. Kwa wako maagent kazi yao. Haya, sasa tufanyeje? Mambo ya kufanya. If this is the way it is, kama lazima tuendelee, lazima tuvae silaha zote, tutambue kuna hila, kumbe ziko hila, kumbe vita yetu sio ya damu na sio ya kimwili. What should we do? La kwanza, ukigundua kuna hila fulani, uwe makini, kabiliana nazo, chukua hatua, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana moyo utadhurika. Omba Mungu, kwa sababu mashambulizi yatakuja ili yasikudhuru. Kama kuna haya yote, basi uchukue hatua. Pata ufahamu wa kutosha kwamba there is someone or there is a spirit inayopambana kinyume na destiny yangu. Jambo la pili, ujue namna ya kuzitambua dalili za nguvu za giza zinapofanya kazi against your destiny. Dalili zake lazima uzijue. Unakuta mambo hayaendi, unakosa amani, ndoto unazoota, mara uko kwenye vita, mara unapanda mlima, mara kuna jamaa wanakuhusu, yani unahisi mambo ambayo sio ya kawaida. Vitu huharibika, ajali zinatokea, zingine hata hazieleweki, hakina kichwa wala mkia. Vitu vinaibuka, amani imekosekana, ghafla tu na hujui kuna nini. Lakini ukiona upande mwingine upendo unakosekana, chuki hata sababu huioni, watu wanaongozwa na mwili against you, sio kiroho tena. Hizi ni dalili kwamba kuna mashambulizi somewhere. Uzitambue, uwe sensitive, usikae kama boga linazaliwa hapo, linamenywa, linakulia hapo hapo, linamenywa hapo hapo. Kinyakyusa anasema ujege ngenge. Hawa hawajui Kinyakyusa ngenge, ujege ngenge. Be attentive. Yaani kama vitu vinatokea unaelewa kwamba upepo huu sio upepo wa kawaida. Jambo la tatu, kaa katika uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Kisha jundua katika vita, umegundua katika vita, si unalala mpaka asubuhi. Kuna wakati wa kushambulia, kuna wakati wa kupozi kidogo, ziko nyakati. Kaa katika uwepo wa Mungu. Waisraeli waliambiwa moto usizimike madhabahuni. Jambo la nne, upinge mwili na matakwa yake. Kwa sababu mwili unataka kuinuka. Efeso 5:16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Upinge mwili na matakwa yake. Jambo la tano, kaa katika neno, sio maneno. Kaa katika neno la Mungu, sio maneno ya wanadamu. Tunaposema katika neno, maana yake uliamini neno, ulikiri neno, ulitende neno. Narudia, Lisome neno, ujifunze neno, uliamini, ulikiri, mdomo wako unatamka neno. Mungu amesema nini, sio watu wamesema nini, na ulitende. Put the word in action. Yohana 14 mstari 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kumpenda Mungu tunaangalia unavyoshika neno. Atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Ukilishika neno la Mungu, anasema baba yake, yani Mungu muumba mbingu na nchi, atampenda mtu huyo, tutakuja na kufanya makao. Kulipenda neno ni kuliamini, ni kulikiri, ni kulisema, ni kulitenda kama lilivyo, sio maneno, neno. 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. 15:7 Yohana, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Lolote manake lolote, everything, ask anything, nanyi mtatendewa. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nataka kumaliza. Unapopingwa na kazi za giza na maajenti wa giza, always mtaje Bwana, mtamke Bwana. Daudi alimwambia Mfilisti, wao taifa linamtazama kama tu mpiganaji fulani. Ile ilikuwa ni agent wa shetani kinyume na taifa la Israeli. Alipomuona kijana mdogo akasema, wewe mtoto, wewe unajiamini na fimbo, mimi ni mbwa. Leo nitakukata kata, si nitakata kichwa chako, nitawapa ndege. Maandiko yanasema Daudi akasema, wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa silaha na uzoefu ulionao, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo nitakupiga na kukushinda, nitakata kichwa chako, watakula ndege wa angani, ili dunia nzima ijue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kumbuke kumtaja Bwana. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Korinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty even to the pulling down strongholds. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Silaha za vita vyetu si za mwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ukiendelea sema tukiangusha ngome, anasema hata mawazo yanayoinuka juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra, mstari wa 5 ule, ipate kumtii Kristo. Wako watu kuna siku watapiga magoti. Mtu mmoja aseme amen.
Sema tena amen. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi, tunataja haya maneno, ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mstari wa pili, kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Maana tukupokea roho ya woga itayo hofu, bali roho ya upendo, nguvu na akili nzuri, sound mind. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Zaburi 20 mstari wa 7. Haya maneno unayataja wakati wa vita. Hawa wanataja magari na wengine farasi. Tutamtaja Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Some trust on chariots and others in horses. We will trust in the Lord of Lords who made heaven and earth. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. 121 Zaburi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 3, asiuache mguu wako usogezwe. Kabla sijakanyaga, Bwana amekagua usalama wangu. Asisinzie akulindaye. Naam. Mstari wa 4, hatasinzia wala hatalala yeye aliye mlinzi wa Israeli. Sema amen. Sema amen. Unataja haya maneno wakati wa vita yako. Zaburi 68 mstari wa 20, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Unataja haya maneno wakati wa vita yako, nakwambia utashinda katika jina la Yesu. Maana si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana tunashinda. Sema tena amina. Sema tena amina. Simama mshangilie Bwana, mshangilie Yesu atendaye maajabu. Simama mshangilie Bwana. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Kanimalizie Warumi 8 mstari 37. Lakini katika mambo yote, wakati wa kupingwa na nguvu za giza na maajenti wa shetani, sema haya maneno ya ushindi wako. Warumi 8:37. Hii ni Agano Jipya. Lakini katika mambo hayo yote, sio machache, sio mawili, sio matatu, sio 10 au 100, sio 1000, katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa nini tunashinda? Inakuwaje tushinde? Yohana wa kwanza mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 4. Yohana wa kwanza 4:4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda. Maanake na wanadamu na mapepo na maajenti wa giza, maadui za huduma yako na ya kwangu na maisha yangu na familia, maadui zako anasema mmewashinda. Hasemi mmezishinda, mmewashinda, maanake na wanadamu wako humo. Anasema mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Mshangilie Bwana kwa makofi. Huyu ndiye Mungu ninayemsema kwako. Kumbukumbu 28 mstari wa 7, Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Watakutokea kwa njia moja, watakimbia mbele yako kwa njia saba. Mtu mmoja seme amen. Mmoja seme amen.
Amen.
Simama tuombe maombi ya ushindi dhidi ya vita yetu. Simama tuombe maombi ya ushindi dhidi ya vita yetu. Tunakataa kila uongo wa shetani. Tunakataa kila roho za uoga.
Hallelujah.
Tunakataa kila mashambulizi dhidi ya hatima zetu na huduma zetu na familia zetu, na kila aina hila za adui hazitafaulu katika jina la Yesu. Tunafuta kila hila kwa jina la Yesu. Tunafuta kila aina mpango wa wanadamu na maajenti wa giza katika jina la Yesu. Tunayo mamlaka kufanya hivyo na mbingu zimefunguka kwetu. Oh, Mungu wote anatuangalia, ametutazama, akaona kumbe tunamwamini, akaona kumbe tuko hapa tukimwabudu, ameona kumbe hatulalamiki, anaona kumbe hatununguniki, anaona kumbe tunakumbuka kwamba yeye si marehemu, yeye hajachoka wala hasinzii. Mungu wetu yu hai, namsema Mungu wetu yu hai, namsema Mungu wetu yu hai, namsema Mungu yu hai, hajafa, si marehemu. Hey! Hasahau chochote, jina lake ni Adonai, maana yake Kyrios, Lord, mtawala. Hajawahi kuchanganyikiwa, hajawahi kusahau kitu, hajawahi kusema this is a surprise. There's no surprise with him. He is immutable, habadiliki. He is all knowing, anajua mambo yote. He is omnipresent, yuko popote wakati wote. Na huyo ndiye Mungu ninayemtaja kwako. Atakutokea kwa muujiza, atakutokea kwa nguvu za uwezo wake. Anasema sitakuacha wala kukupungukia, hata sinzia wala hata lala wala hata nyamaza, aliye mlinzi wa Israeli. Oh, sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Tunaomba maombi ya ushindi na kukataa kila hila za mwovu dhidi ya Lighthouse, dhidi ya mhubiri wa injili wa karne hii, nabii zawadi Mungu aliyotupa katika dunia, mtumishi wa Bwana Ndalima. Nitasimama katika zamu yangu niunge mkono, tumwambie Mungu haki yake isimame, maana Mungu hatalala wala hatasinzia, na hata sasa yuko pamoja nasi. Usizimie siku ya tabu, akizimia azimiaye siku ya shida, nguvu zake ni chache. Na leo tumethibitisha nguvu zetu si chache. Tuna nguvu za kutosha, tuna imani ya kutosha, tuna ufunuo wa kutosha, tuna Mungu mkuu na yuko pamoja nasi. Wana Mungu, inua mikono yako kwa dakika chache, maombi ya ushindi na kukataa kila mpango wa shetani dhidi ya Lighthouse, dhidi ya kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Mwite Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika, 54:17 Isaya, kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Zilifanyika, zimefanyika, zinafanyika, zitafanyika, lakini andiko ni hili, ahadi ni hii, hazitafanikiwa. Na kila ulimi na kila maneno na kila hila itahukumiwa kwa mkosa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunafuta kila hila za mwovu, tunafuta kila hila za mwovu, tunafuta kila uharibifu wa mwovu, tunafuta kila mipango ya shetani, tunawapiga upofu maadui zetu na kuwasambaratisha kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, kila hila za mwovu, kila mpango wa kuzimu, kila mpango wa shetani, tunamtaja Mungu aliyemshusha Goliati katika bonde la Ela. Tunamtaja Mungu aliyegawa bahari ya Shamu, ile ghuba ya Suezi ikagawanyika, usiku kucha wakatembea kwa miguu, matope yakakaushwa.
Nyangumi na masamaki na mawe na magogo yakakaa upande na upande, kimiujiza watu wa Mungu wakapita. Ndiye Mungu wa Lighthouse, ndiye Mungu wa Ndalima leo, ndiye Mungu wetu leo atendaye maajabu. Tunamtamka huyo Mungu. Najua hutalala, hutanyamaza, imeandikwa hutasinzia, uliye mlinzi wa Israeli. Tunakataa hila za mwovu, tunakataa hila za mwovu, tunakataa kazi za kuzimu, tunakataa kila mpango wa giza. Hatima yetu itatimia, maono yetu itatimia, kazi ya Bwana itasonga mbele na kuendelea. Aliyeianza kazi hii imeandikwa, haitaishia njiani, itatimia, itafika mwisho wake. Wana wa kike na wa kiume, wa kiroho na kimwili watazaliwa, na ushindi utaendelea kuonekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunabatilisha kila mipango ya giza, tunabatilisha kila kazi za giza na maajenti wake, tunabatilisha, tunazikataa, tunazifuta katika jina la Yesu. Rekesetere mamasaka, rekesekere mamasaka, waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta roho zetu katika jina la Yesu. Waaibishwe, wafedheheshwe maadui wa kazi ya Mungu na maadui wa kanisa katika jina la Yesu. Imeandikwa watapigwa radi. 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 Tumwambie Mungu asante kwa kutushindia. Tumwambie Mungu asante kwa ulinzi wake. Tumwambie Mungu asante, maana adui alikusudia mabaya kuliko haya tuliyoyaona. Alikusudia kutuangamiza kiroho na kimwili, lakini atukuzwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno ya adui. Imeandikwa, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Oh, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Usalama wetu ni Bwana, uzima wetu ni Bwana kiroho na kimwili. Wala jiwe halijaharibu, hatujajikwaa miguu yetu katika mawe, wala akili haijadhoofika, wala kiroho hatujarudi nyuma. Imani yetu imesimama tena kuliko jana, katika jina la Yesu. Mungu twakushukuru, Mungu twakutukuza, Mungu twakuhimidi, Mungu twakuabudu, Mungu twalitukuza jina lako, Mungu twalisifu jina lako, Mungu twaliabudu jina lako, Mungu twaliinua jina lako, Mungu twalisifu jina lako. Jehova twakutukuza, Jehova twakuabudu, Jehova tunakuinua, maana wewe ni Mungu. Ungekuwa mwanadamu, nani angesimama? Nani angekuwa hai? Nani angekuwa mzima? Utukuzwe Mungu usiyetutoa kwa mawindo, kwa meno ya adui. Mitego imevunjika nasi tumeokoka. Praise team, mje tuabudu kidogo. Praise team, mje tuabudu kidogo. Rakasatara mama saka. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumtukuza Mungu, anastahili kuabudiwa. Endelea kumtukuza Mungu, anastahili kuabudiwa. Endelea kumtukuza Mungu, anastahili kuabudiwa. Endelea kumtukuza Mungu, anastahili kuabudiwa.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote